Shangwe Shangwena ndo habari ya mjini na Bongo5 TV tuko kitaa kukueleza kidogo kuhusiana na Shangwe Shangwena, promotion mpya kutoka Vodacom ambayo inakupa mazawadi kedekede msimu huu wa sikukuu, tukianzia MB, dakika, SMS, lakini pia kuna ndinga mpya, unaweza ukaendesha ndinga mpya kupitia Shangwe Shangwena, promotion mpya kutoka Vodacom. Unachotakiwa wewe kufanya tu ni kutumia M-Pesa kununua data, kununua SMS, kununua dakika, lakini pia kulipia huduma mbalimbali. Jina langu ni Yasini Ngitu, nyuma kamera ninaye Belege. Tutazungumza na wananchi watatu kuhusiana na mambo mbalimbali, lakini pia issue za Shangwe Shangwena. Bana kuna issue za Shangwe Shangwena kutoka Vodacom. Tumesikia ni mteja wa Vodacom.
Kweli mimi ni mteja wa Vodacom, natumia Vodacom. Ukijaza Vodacom, ukijaza vocha ya Vodacom unapata dakika, message au MB.
Kwa muda gani wewe umeanza kutumia Vodacom?
Na miaka 2.
Miaka miwili. Unanunua kupitia M-Pesa ambayo ndo promotion hii imeelekezwa zaidi kupitia Shangwe Shangwena. Waga unanunua nini kwenye kupitia M-Pesa?
Nanunua MB, nanunua dakika, nanunua message na kumnunulia rafiki kama vocha au dakika na bando.
Pia umewahi kununua labda umeme au kitu chochote kupitia M-Pesa?
Umeme sijawahi kununua, nanunua asilimia kubwa nanunua vocha na MB, vitu kama hivyo.
Niambie. Okay. Okay, issue ya Shangwe Shangwena umeisikia?
Nimeisikia na nimetumiwa message na Vodacom. Ndo kama hivyo kwamba ukijaza vocha unaweza ukashinda gari, ukashinda hela taslim, ukapata dakika, ukapata message au MB.
Sasa wewe zote hizo umewahi kupata ama hujawahi kupata?
Nishawahi kupata dakika na message lakini sijapata hela, sijapata gari bado, bado.
Gari bado. Sasa unafanya mchakato gani ili upate gari?
Najaza kila siku hela kwenye M-Pesa lakini bado gari sijashinda.
Ongea na Vodacom waambie bana, mimi ni mtumiaji wa Voda sana, lakini bado siona ndinga wala siona mtonyo kunako, na kila siku natumia Vodacom.
Mimi ni mteja wa Vodacom sana, shangaa natumia Vodacom, wananitumia message tu, sishindi hela wala sishindi gari. Vodacom vipi?
Okay.
Nataka na mimi nishinde gari au nishinde simu, nishinde hela taslim.
Lakini yajayo yanafurahisha, unalijua hili?
Nalijua na napata habari kutoka Vodacom, yajayo yanafurahisha sana.
Uko tayari?
Nipo tayari.
Basi Vodacom bila shaka hili kila mtu ikidondokea bahati yako inadondokea bahati yako.
Haya, asante.
Ukishinda gari nini utakifanya wewe?
Nikishinda gari nitaifanyia kazi. Kama naweza kafanya kazi za mtandao au nikafanya kazi zangu zenyewe binafsi tu za kunifanya kuingiza kipato na maisha yakaendelea.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Mr. Fadhili.
Mr. Fadhili.
Yes.
Unajishughulisha na nini wewe?
Mimi sina kazi mjini.
Mishemishe mzee.
Misimishi tena.
Unaona uzi kama wote.
Naona si ndio wadau wananchi. Wananchi wanasemaga nini ile slogan yao? Daima mbele nyuma mwiko.
Mwananchi.
Mwananchi kabisa.
Kabisa?
Kindaki kindaki.
Kabisa?
Hakika sana nauza hapa shilingi ngapi nauza? 35 sasa jezi za Simba zile 18,000 Manzese. 35 hapa JSM.
Sio kwamba ukifungwa na ivua.
Ah, mimi sio shabiki mandazi. Mimi shabiki wa kweli toka nitoke. Hapo sio wa kurithi. Unajua wengine mashabiki wa kurithi. Mimi sijalisi timu. Mimi nimeipenda kutoka utotoni, naipenda hii timu.
Yangu.
Yanga Afrika eh.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Bana, kuna issue inaitwa Shangwe Shangwena kutoka Vodacom. Umewahi kutumia Vodacom wewe?
Yeah, nishawahi kutumia Vodacom.
Na bado unatumia?
Na bado natumia
Okay. Bana, Shangwe Shangwena bwana, sasa hivi wana promotion ya Shangwe Shangwena. Yaani Vodacom sasa hivi wana promotion ambayo inaitwa Shangwe Shangwena, ambao ukiitumia hiyo unaweza ukapata MB ambayo ni MB, ukapata dakika, ukapata na SMS, lakini pia ukajishindia gari. Wewe ukiwa na Vodacom unapenda kutumia vifurushi namna gani kupitia M-Pesa?
M-Pesa. Vifurushi ambavyo napenda kutumia vile vya na najiunga kupitia M-Pesa kwenda katika salio la na salio nachukua kwenye M-Pesa na katika salio langu la kawaida ile. Ndio najiunga vile. Na vifurushi.
Na ni vifurushi gani sana unapenda kutumia sana?
Mimi sana sana napenda kutumia ni internet sana.
Ili uangalie wananchi.
Ni peluzi peluzi, sinajua kuangalia wananchi kule Yanga Afrika, sinajua.
Umwangalie Manara kichefuchefu.
Mkoko tu naombe kuna mkude 18 kwa mkoko mmoja. Mkude hapo 18 kwa mkoko huyu mmoja ndani yake.
Unamaanisha nini?
Uwezo mkubwa.
Kwa hiyo ukibugia MB cha kwanza unaingia
Kule naangalia wananchi tu. Basi na chama langu mbovu mbovu Arsenal Ulaya.
Chama lako bovu.
Arsenal. Yanga inanipa raha, Arsenal inanipa nini? Mawazo, stress.
Pole sana. Okay. Sasa kupitia hii Shangwe Shangwena kutoka Vodacom watu wanajishindia magari, na hivi karibuni kuna kijana Kigamboni amejishindia gari. Tumeona gari mpya kabisa. Wewe ukiibuka na ndinga kama ile, shangwe lako litakuwaje?
Shangwe langu. Kwanza naona kama nyota jaa kwanza shanitembelea. Nikasema alhamdulillah, asante Mungu. Yaani cha kwanza nikipata tu pap, kitu cha kwanza. Naisajili mtaani tia Uber. Maisha yanaenda. Mwenyewe na kunja nne tu hivi, nasubiri hesabu inakuja.
Au uende nayo uwanjani?
Uwanjani? Uwanjani baada ya gari, baada ya kuipata si ndio nitapata pesa, kuna pikipiki ndio nitaenda na uwanjani. Ya gari ndio ya kuniingizia pesa tena. Sio tena utambe nalo kitaani. Ile ikuletea kipato. Unaitia Uber tu.
Nitie uba.
Maisha yanaenda.
Okay. So wewe sasa hivi pia unatumia M-Pesa sasa ili utatumia M-Pesa ili ushinde gari ama
Of course ndio nipo hivyo. Yaani
jaribu bahati ili
but I think najua kwamba ya kwangu mimi inakuja. Ile gari ile ya kwangu.
safari ya kwako.
Hii ya kwangu safari. Uhakika ni asilimia zote.
Okay, yajayo yanafurahisha.
Jana nafurahisha.
Uko tayari?
Niko tayari.
Vodacom.
Vodacom, kazi ni kwako.
Shukrani sana mwana. Shukrani sana mwana. Umetisha mzee. Kumbe mzee shabiki wa Yanga wewe. Tunaye mzee wangu hapa. Mzee, shikamoo.
Nalauza saizi.
Safi. Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Mohamed Ulaya.
Mohamed Ulaya. Shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga sana yani, sana sana yani. Kuliko hata Haji Manara. Kuliko hata Haji Manara.
Kweli?
Kweli kabisa.
Mbona unaonekana kama unapataga stress sana kwa Haji Manara?
Ana stress kabisa. Manara ndo ana stress kuliko hata mimi. Mimi nakwambia.
Kabisa.
Kabisa kabisa yani.
Okay. Kuna issue ya Shangwe Shangwena kutoka Vodacom. Vodacom kuja na promotion mpya inaitwa Shangwe Shangwena ambayo ukiitumia hiyo unaweza ukajishindia MB, dakika, lakini pia ukajishindia gari. Wewe unatumiaga Vodacom?
Nimeanza kuitumia Voda karibuni. Nilikuwa sijaitumia, lakini sasa hivi nataka nianze kuitumia Voda kwa sababu line nishanunua.
Karibuni. Okay. Na hizi issue za Shangwe Shangwena unazisikia sikia mtaani?
Nasikia sana.
Sasa ni fursa kwako mzee baba. Kuna ndinga, kuna MB, yani mambo kule sasa hivi ni mazawadi mfumo wa sikukuu.
Natamani sana nitumie Voda kwa sababu sasa hivi nataka ninunue simu ya touch sasa hivi ndo nataka nitumie, sababu sasa hivi nina simu tu ya kawaida kama kiswaswadi.
Umesikia kwamba kuna issue ya internet ni speed sana kule Vodacom au nini?
Nimeisikia. Nimesikia sana.
Okay. Kupitia M-Pesa najua utafaidika sana vitu vingi. Ukisikia M-Pesa kutoka Vodacom nini unakipata wewe kwako?
Mimi kuna faida naipata kutoka M-Pesa.
Ukinunua labda ya data, ukinunua unaongezewa MB ama unapata zawadi mbalimbali kutoka Vodacom.
Unapata MB nyingi tu za kutosha yani.
Okay.
Nazipata hizo MB, nazipataga.
Okay, unapata.
Nazipata.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi utaendelea kutumia Vodacom ili na wewe uwe mshindi ama?
Vodacom naendelea kuitumia kwanza sasa hivi nitaenda kuendelea kuitumia kwa kasi sana yani.
Ili uibuke na wewe mshindi.
Yeah.
Okay. Yajayo yanafurahisha.
Ndio.
Vodacom.
Vodacom yani.
Uko tayari?
Niko tayari kabisa.
Mzee wangu unaitwa nani?
Naitwa Moabu.
Unaitwa?
Moabu.
Moabu. Unafanya shughuli gani?
Nafanya shughuli ya madafu.
Okay.
Ndo maisha.
Na maisha. Piga pesa tu wewe.
Kidogo kidogo.
Wanaume kazi.
Umeona eh?
Au nini?
Kama kawaida.
Kama kawaida. Bana, Vodacom wamekuja na issue inaitwa Shangwe Shangwena. Umewahi kuisikia hii?
Naisikia.
Tumia Vodacom wewe?
Natumia.
Umeshaanza kupata zawadi kama ukinunua vitu kupitia M-Pesa?
Sijanunua.
Kupitia M-Pesa hujanunua? Sasa bana, kuna mazawadi mengi sana huko. Kuna MB, kuna SMS, kuna dakika, lakini pia kuna mshindi wa gari ukitumia M-Pesa. Inabidi uchangamkie kutumia M-Pesa. Wewe M-Pesa waga unatumia kwenye nini?
Natumia tu mawasiliano.
Kwenye M-Pesa unatumia kwenye nini?
Sijatumia kwenye M-Pesa.
M-Pesa hujatumia? Sasa M-Pesa si unatuma hela, unapokea hela, unanunua vifurushi, unalipia umeme.
Kununua vifurushi nanunua.
Kupitia M-Pesa. Hujapata zawadi bado kutoka hapo?
Sijapata.
Hujaangalia tu bana.
Labda maana si unaona umri umeenda, yawezekana.
Sasa hivi inabidi uangalie sana kwa sababu M-Pesa kupitia promotion ya, yani sasa hivi Vodacom wana promotion yao inaitwa Shangwe Shangwena, ambao ukitumia M-Pesa kununua vifurushi, kama ukinunua si dakika au ukinunua vifurushi vya internet, ukinunua SMS ama ukinunua luku, ukilipia maji, unaingia kwenye draw ya kushinda vitu mbalimbali. Unaweza ukashinda mpaka gari. Sasa unabidi uchangamkie hii fursa kwa sababu ni mtumiaji wa M-Pesa, afu huduma kama hizo uzitumie, au unasemaje?
Haya, mmesema vizuri. Kulingana na wakati nikipata gari nitazeeka, nina raha. Kama kawaida.
Utazeeka una raha. Utapiga kishoka hivi ama itakuwaje?
Umeona eh? Kama kawaida.
Watakushangaa mtaani.
Hata wewe utanishangaa. Yule ndo muuza madafu au vipi mwingine?
Ndio yule yule kweli. Okay, ajayo anafurahisha.
Na mimi nafurahi.
Unaona furaha? Okay. Upo tayari?
Mimi niko tayari.
Okay, Vodacom basi sawa, kama uko tayari endelea kutumia Vodacom kwa ajili ya vifurushi mbalimbali. Ukitumia M-Pesa unaweza kujishindia vitu mbalimbali. Wiki iliyopita kuna mshindi kutoka Kigamboni ameweza kunyakulia gari. Labda ikawa sasa hivi ni zamu yako pia.
Mimi nashukuru nikiipata gari.
Sasa tumia M-Pesa.
Nitatumia tu.
Okay, shukrani sana.
Na mimi nashukuru.
Okay, tukiwa kwenye shangwe shangwe na mitaa Mlimani City, tumekutana na kijana hapa ambaye ana vibe la hali ya juu baada ya kuona timu yake ya Yanga ikiibuka na ushindi wa goli 3 dhidi ya Dodoma Jiji, na tumeona furaha yake, ameweza kumzawadia mtoto wake jezi mpya ya Yanga ya mtoto wake. Mambo ni aje?
Ah, safi safi.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Emmanuel Mark.
Emmanuel.
Yeah.
Wewe ni mtumiaji wa Vodacom?
Hapana, sijawahi kutumia Vodacom.
Hujawahi kutumia Vodacom?
Ndio.
Ila unatamani kutumia Vodacom.
Natamani sana.
Okay, kuna issue ya shangwe shangwena kutoka Vodacom. Unaisikia sikia hii?
Mabango yake nimeyaona.
Umeona?
Nimeyaona.
Sasa unatakiwa utumie M-Pesa ili na wewe uweze kuwa miongoni mwa wanufaika wa shangwe shangwena. Unaweza kupata MB, dakika, lakini pia ukajishindia gari. Unatamani upendi gari wewe?
Ah, kuna mtu asiyependa kitu kizuri, gari ni kitu kizuri hapa mjini. Usipokuwa na gari hapa mjini huwezi kufanikiwa mambo yako ya.
Okay. Okay, yajayo yanafurahisha. Upo tayari?
Nipo tayari.
Kutumia Vodacom, upo tayari?
Nipo tayari kutumia.
Okay. Bila shaka ukienda kutumia Vodacom basi utajishindia gari na MB kibao. Bana, leo tumekuona ukiwa na kimfuko fulani hivi, kama kuna nini ndani hapo?
Hii ni jezi baada ya magoli 3 leo dhidi ya Dodoma Jiji, nimeweza kumzawadia mwanangu wa miaka 3 jezi kutoka GSMO.
Ah, okay. Jezi ya Yanga hiyo.
Jezi ya Yanga, jezi ambayo ni quality bora Afrika.
Kwa nini ni leo?
Hii ni kwa furaha jinsi Yanga inakavyoendeleza ubingwa wake na kwa jinsi inakavyopata ushindi, nimeamua kumzawadia mwanangu zawadi yake.
Kwa nini ni mtoto wako, sio mke wako na sio nini?
Hata mke wangu kwa mechi leo bakia ya mwisho, mechi ya 17, wakifanikiwa kufunga, nitamnunulia pia mke wangu jezi ya Yanga.
Wao na wao pia ni Yanga.
Naye pia ni Yanga. Ndio.
Wao wanashabikiaje Yanga tofauti na wewe?
Yaani kwa kweli wanaipenda sana Yanga kutokana na jinsi inakavyocheza, ina wachezaji bora. GSM kwa kweli kipindi hicho ametuletea raha sana. Yeah.
Ndio maana umeamua kuwabariki kwa jezi.
Nimeamua kuwabariki wanangu, familia. Yeah.
Okay. Kwa hiyo umetuahidi unaenda kutumia Vodacom ili na wewe uwe mshindi wa ndinga, ama unasemaje?
Yaani muda si mrefu hata kesho tu akipita hapa mimi nasajili laini natumia. Yeah.
Ili uweze kuwa mshindi sasa wa huduma mbalimbali ama vifurushi mbalimbali kutoka Shangwe Shangwena.
Ndio.
Siku zimebaki chache mzee baba.
Yaani haifiki Jumatatu laini naipata.
Unaweza kukota ndinga mzee kwenda uchagani sasa hivi.
Mjomba, haifiki Jumatatu laini nayo na naanza kuitumia. Yeah.
Kuja Shangwe Shangwena.
Ndio.
Kila raheli. Unaitwa nani vile?
Naitwa Emmanuel.
Kamsalimie kijana wetu bwana.
Nashukuru sana.